Mnamhoji mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ndugu yangu Almas Kasongo alisema Yanga wameleta maombi juma ngapi? Jumapili toka pokea barua, si ndio? Yanga wamekuja kusema huyu kishatamtaa amekuja kufagia uwanja juma ngapi? Jumatatu, juma ngapi? Jumatatu. Peji yao ya klabu imetangaza wana mia KMC juma ngapi? Wamefanya taratibu au wamekurupuka?
Sijui, labda
Mimi wanamwambiaga siku zote ndugu yangu mzee wa Maokoto, sifa watu wa Yanga wote wana akili isipokuwa Mungu kawanyima tu, unajua nini? Kawanyima busara.
Kisugu walipoteza baada ya kupoteza mechi mbili kule Azam, wamekuja hapo, nadhani sasa moto wao watauwasha vizuri.
Moja sababu ya kupoteza mechi mimi naamini sio kwa sababu ya uwanja, kwa sababu ya ufinyu wa kikosi chao. Na ukitaka kujua ufinyu wa kikosi chao, wana maforward wanne, kuna forward ana goli mbili, huyu ataja achukue 20,000.
Haya, Maokoto, umeulizwa.
Ili kutaka kujua walifungwa kwa sababu ya fitina, hawakufungwa kwa sababu ya uwezo. Wana mastreka wanne, katika wanne watatu maprofessional kutoka nje, mmoja ndio mchezaji wa ndani, kwa maana anazungumzia Mzize. Huyu alitajia striker wa Yanga mwenye goli mbili achukue 20,000.
Haya, yupo.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani? Mwisho wa msimu niulize bingwa nani?
Tunaenda hoja kwa hoja.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani?
Mwenye magoli mawili. Mwenye magoli mawili.
Sasa ngoja nimpe huyu ajui. Aziz Ki. Aziz Ki. Jumlisha Pacome.
MVP mpe heshima.
Jumlisha Pacome. Umeona vizuri bwana? Ongeza Chama sawa sawa na Jean Jose Ahu. Kata. Kusanya assist zao, kusanya magoli yao, Ahu amfikia, akibisha anachukua 10,000 bisha.
Mimi ninachompendea.
Mabala. Bisha. Hawa wana kikosi za ngoja ngoja. Hawa waandishi wa habari, waambieni ukweli. Hawa wana kikosi dhaifu. Moja ya sababu ya kufungwa katika na mechi ya Tabora, walikuwa na kikosi dhaifu. Moja ya Yanga sifa yao ambao mwaka huu wanayo, wana kikosi tegemezi. Ile mechi kukosekana Baka, kukosekana Job. Ndio kweli sio kweli? Yanga kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu, huyu anajua huyu.
Kwa kile kikosi kipana kipo wapi?
Yanga kikosi chao kipana wapi? Mbele au nyuma? Eti kikosi changu ngoja. Kikosi changu ndio kipana, si ndio? Mbele au nyuma?
Tukikutana na nyie kwanza.
Ngoja. Bwana muulize tena.
Kikosi kile kipana ambacho mlikisema kipo wapi?
Tukikutana na Makolo utakiona.
Ngoja
Mlitamba sana, mlitamba sana.
Sawa, yani hivi. Wasikia? Sikia nikwambie. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Umenielewa? Tuna uchaguzi hapa serikali za mitaa, tuna uchaguzi Nisikilize basi, kuimba kupokezana.
Mbona mmehamisha mada tena?
Tuna uchaguzi mkuu. Ilifikia muda hapa Yanga tuna furaha, wenzetu tukikutana nao hata tuliopanga nyumba moja wanatununia. Na sisi kama unavyojua ndani ya nyumba anaweza kuwa mume Yanga mke Simba. Ilikuwa manuniano yamezidi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupoteza mechi mbili hizi imekuwa furaha saa hizi. Usingeniona mimi nimekaa na mashabiki wa Simba hapa. Amini nakwambia maneno yangu.
Labda mimi nataka nimwambie.
Huku geto ananikimbia huyu, Kisugu ananikimbia, kai hapa.
Nimwambie mzee Maokoto jambo moja tu. Mzee Maokoto ambalo nataka fanyeje? Ajue. Si ndio? Mpira sio maneno. Mpira ni takwimu na namba.